Leo tumejumuika hapa kwenye siku yenu kusherekea, kujikumbusha mlioyafanya hapo nyuma, lakini na kujadili changamoto mbalimbali ambazo mnakumbana nazo. Na hapa leo nimemsikiza mwakilishi wa wazee katika risala yake, amesema mambo mengi sana na yote ni ya muhimu na ambayo yanahitajika kufanyia kazi. Mimi niwaahidi tu ndugu zangu wazee wetu kwamba tutakwenda kuyafanyia kazi. Kuna lingine hapa amezungumza la kivuko, kwamba wazee waruhusiwe kuvuka bure pale kwenye kivuko cha Magogoni, na ni jambo ambalo mwenyekiti wetu wa wazee alilizungumza mbele ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, na Mheshimiwa Waziri Mkuu ametuachia maelekezo. Tunakwenda kufanyia kazi na tuna imani tutarudi na majibu sahihi. Lakini vile vile amezungumzia kama ambavyo wazee wa Zanzibar wanajaliwa, anaomba na wazee wa bara iwe hivyo. Ni mchango ambao umekuwa ukizungumzwa na wazee wengi nchi nzima. Zanzibar na bara ni nchi moja. Kama Zanzibar wameweza, tuna hakika na sisi bara tutaweza. Kwa mimi niendelee kuambia wazee wetu kwamba yale yote ambayo mmeorodhesha kwenye risala yenu tumeyapokea na tunakwenda kuyafanyia kazi. Lakini wamesema kuanzisha klabu ya wazee, na mheshimiwa diwani akaninongoneza akasema, DC, umesikia hiyo, wazee wanataka klabu waburudike, wapate sehemu ya kufanya vitu vyao, kuongea, kufurahia, sio kwenye mkutano kama hii, walau hata mara mbili kwa mwaka.
Tungependa vile vile kama tulivyosema katika hotuba yetu ni kwamba inapendeza kama na wazee nao watakuwa wanapata posho ya kila mwezi kama vile wazee wetu wengine waliopo Zanzibar. Basi na sisi serikali tufikirie juu ya jambo hilo na tutashukuru kweli kweli. Kwa kweli tuna mambo mengi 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 mengi. Kwa mfano kwenye bima za afya baadhi ya wazee huwa wanapewa, lakini tatizo kubwa ni kwamba yule aliyepewa bima mwaka jana, basi mwaka huu haendelei kupewa bima, kuendelea kuitumia bima ile, utaona anapewa mtu mwingine. Kwa hivyo tunaiomba serikali, mtu akianzishiwa bima basi iwe endelevu, sio inakatishwa katishwa tu anapewa mtu mwingine. Kwa uchache niseme hayo yanatosha kwa siku.
Nipo hapa nimefurahi sana kwa siku hii ya leo kukaribishwa sisi wazee, tumeonekana na hasa siku ya leo tumejulikanika wazee tupo na tutakuwa tunaadhimisha kila siku ya kukutanishwa na kuweza kujua shida zetu na matatizo yetu. Kwa kweli ni siku moja nzuri sana ambayo hata mimi imenifurahisha kiasi kwamba tumejulikana wazee tuko mitaa hii na tumekuja mahali hapa kwa uwezo wa kusaidiwa kwa macho nini nini, ugonjwa na kila kitu. Siku ya leo ni siku nzuri sana upande wetu, na ikiwa kila mwaka tutakuwa tunatafutwa na au tunaitwa kuja kukutana katika adhimio letu, tutashukuru sana.
Mimi naitwa Gerard Kishiwa, natoka kwenye kata ya Somangila na mwenyekiti wa baraza la wazee wa kata ya Somangila. Changamoto tuliyokuwa nayo hasa kubwa ni kuhusu kadi za matibabu. Kadi za matibabu zinapokuja zinakuja ni chache za watu watatu au wanne, na wazee tuko wengi, kitu ambacho kinatia shida kwa wazee. Vile vile wazee tuheshimike hapo unapokwenda sehemu, kwamba wakumbuke kwamba mzee kafika. Hata hospitalini ukifika, mzee upewe nafasi ya matibabu kwa foreni, usiwekae foreni. Ninapenda wazee waitikie wito huu wa kuwa wanakuja tunakutana hapa na kufahamiana na kuweza kutoa kero zetu zilizopo. Na vile vile wanasema kwamba wazee hakuna sheria ya wazee iliyotungwa. Kwa hiyo tunaomba sheria ya wazee itungwe, kwa sababu sasa hivi wanatumia kama kanuni tu.